Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba usalama salmini. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Naitwa Mary Kilobi. Tunaanza taarifa zetu na taarifa za tanzia kufuatia kuaga kwa seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang'. Na viongozi pamoja na Wakenya wanaendelea kutuma risala za rambirambi kwa familia ya seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang'. Seneta Kajwang' amefariki alipokuwa akitibiwa katika hospitali ya Mater baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo hapo jana usiku. Nduguye ambaye pia ni mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang' aliyefika katika hospitali hiyo muda mfupi baadaye amesema sio yeye tu aliyempoteza ndugu, bali Kenya imempoteza kiongozi mwenye busara. Ameliomba taifa kuiombea familia yake wakati huu mgumu. Viongozi wengine akiwemo kinara wa CORD Raila Odinga, kiongozi wa wachache seneti ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, kiongozi wa wengi katika seneti Kithure Kindiki, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, miongoni mwa viongozi wengine wameelezea kusikitishwa na kifo cha kiongozi huyo.
About 11:34 last night, because now we are in a different day. Last night, a senator passed away.
Otieno Kajwang' was a man who was never afraid of saying the truth, however painful. I've had occasion to work with him very closely, and I know that was a very trusted friend of our brother Raila Odinga.
As a team leader in the Senate, Gerald Otieno Kajwang' has been one of the most dependable senators in the CORD fraternity. He represented us in most critical committees, and his production in those committees was beyond question and reproach.
So we have lost a great man, a man who believed truly in a free, independent, corruption-free Kenya. He dedicated most of his life to fighting for justice.
Na taarifa za kifo cha seneta Kajwang' zimepokelewa kwa mshtuko na wengi hapa jijini na vilevile nyumbani kwake Homa Bay. Babake marehemu Otieno Kajwang', Ajwang Nyakwamba, amelazwa katika hospitali ya Aga Khan Kisumu. Inasemekana kwamba Ajwang alipata mshtuko kufuatia habari kuhusu kifo cha mwanawe aliaga dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mater hapa Nairobi. Na sasa kwa njia ya simu tunaungana na mwanahabari wetu Frank Otieno ili aweze kutueleza hali ilivyo Homa Bay. Frank Otieno, iwapo unanipata, hali iko vipi nyumbani kwake seneta wa Homa Bay?
Shukran sana mwenzangu Mary hapo Nairobi. Kweli ni kwamba msiba huo umewashtua sana wananchi wa eneo zima la Nyanza na hususan wanasiasa wa CORD wakiwa wazi wazi kwamba seneta Kajwang'. Na ukweli ni kwamba katika kijiji cha Baondo, eneo bunge la Mbita.
Na Frank Otieno, nitakukatiza kidogo kidogo, kuna mushkil, hatukupati vizuri, na muda usio kwa mrefu tutarejea kwako ili uweze kutueleza hali ilivyo huko Homa Bay. Na mtazamaji, hebu tupate baadhi ya picha za kumbukumbu ya seneta wa Homa Bay ambaye ameaga dunia usiku kwa kuamkia leo katika hospitali ya Mater hapa jijini.
Mimi Gerald Otieno Kajwang' naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kutumikia kwa moyo wangu wote.
What the hell is you looking for? Can I young Luo make money anymore? Shake your feet, baby girl, and I
I just want to share with you what I think in my own opinion.
Do you know me? Do I know you? Get the hell out of my face because hey, I am unbreakable. I am unbeatable.
Bado hawajafika. Watu gani hawa?
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji, tutaweza kurejea kwake Frank Otieno iwapo tutaweza kumpata ili atuweze kutueleza jinsi hali ilivyo huko Homa Bay. Frank Otieno, hujambo?
Naam, jambo.
Samahani, awali mtandao ulikuwa kidogo na matatizo. Iwapo unanipata basi kwa haraka tu tueleze hali ilivyo nyumbani kwake seneta wa Homa Bay.
Naam, asante. Kwake seneta ni katika kijiji cha Waondo katika bunge la Mita, kaunti ya Homa Bay, ambapo hii leo mapema asubuhi, baada ya taarifa kwamba seneta amepoteza uhai, basi ikiwa ndio hivyo zikasimama na hata katika bunge la kaunti ya Homa Bay zikasitisha shughuli zake zote. Na kwa ujumla tu ni kwamba watu wamesikitika sana, manake ni ghafla ghafla kabisa, hawakutegemea kwamba seneta jana alikuwa shughuli zake zimefika, sababu wote pamoja ndugu jamaa na marafiki wa
Mtazamaji, tutalazimika kukatiza mawasiliano hayo kwa sababu hatuwezi kumpata vyema Frank Otieno, lakini tutampata mwendo wa saa 1. Tutakuandalia taarifa hiyo ili uweze kufahamu hali ilivyo ama ilivyokuwa katika eneo hilo. Tukiendelea na taarifa zetu, Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kufuatia kifo cha seneta wa Homa Bay. Rais amesema kuwa taifa limempoteza kiongozi mzalendo na mwenye maono kuhusu maendeleo ya taifa. Nikinukuu, nimehuzunishwa sana na kifo chake cha ghafla. Alikuwa kiongozi shupavu aliye na ucheshi na mtu aliyependa watu, mwisho wa nukuu. Naye naibu wa rais William Ruto alisema kuwa, nikinukuu, natuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa marehemu. Alikuwa kiongozi aliyejitolea kufanya kazi yake vilivyo. Tumempoteza kiongozi ambaye mchango wake wa uongozi wa taifa hili ni kudumisha demokrasia. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, mwisho wa nukuu. Na kutoka kwa baraza la magavana ni kinukuu, kifo chake kimeathiri taifa zima. Tumempoteza shujaa na msimamizi mkuu wa masuala ya ugatuzi. Tutamkumbuka hasa kwa mijadala kwa seneti. Alikuwa shupavu na mcheshi. Mwenyezi Mungu awape afueni familia yake na kuwapa nguvu za kukabiliana na habari hizi za tanzia, mwisho wa nukuu. Na basi tuelekee katika kaunti ya Mombasa. Polisi walinasa silaha haramu pamoja na bendera ya kundi la Al-Shabaab katika msikiti wa Swafa, mtaa wa Kisauni mjini Mombasa. Ni msako unaoendelezwa baada ya waziri wa usalama Joseph Ole Lenku kusema baadhi ya vijana waliokamatwa katika misikiti ya Sakina na Musa wanapanga kuitwaa misikiti ya Mombasa. Kwa mujibu wa polisi, misikiti hiyo miwili ilitumika kama sehemu ya kuhifadhia silaha na imechangia pakubwa katika ukosefu wa usalama. Zaidi ya vijana 200 wamekamatwa katika msako unaoendelea Mombasa.
It is clear that a lot more than preaching and prayers is taking place in these mosques. And we shall not relent. We shall pursue those radicals to every corner. I want to urge parents to think twice, to stop and ponder where their kids are going to worship.
Mtazamaji, ningependa sana kuendelea lakini naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Kutoka kwangu ni makiwa kwa familia ya seneta wa Homa Bay. Mola awape nguvu. Tukutane tena hapo kesho na watakia alasiri njema. Kwa heri.